Nitakunyonya.
Mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kunafanya watu wache kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kuna
Baby, baby usijali, hivyo vitu vitarudi.
Vitarudije? Vitarudije?
Kaka, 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 we kaka, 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 naomba uje. Kaka, ndo umefanya nini kaka? Ndo umefanya nini? Ndo umefanya nini kakaangu? Ah, mimi yule rafiki yangu mimi kaka, mimi yule rafiki yangu. Ndo umefanya nini?
Sikiliza.
Ah,
Hebu sikiliza.
kaka mimi sikuelewi kabisa mimi, sikuelewi kaka.
Sikiliza basi.
Ah,
Unaona huu mtaa? Huu mtaa hawajawahi kuona shebele shebele hapa, hawajawahi kuona makelele makelele wala ugwanzi. Yaani wewe ndio unasababishia hapa nionekane mimi maluelue. Eh? Yule nani?
mimi yule rafiki yangu nimesoma naye.
We. Unasemaje? Eh?
Kaka, nakwambia ukweli.
Ah, niambie.
Yule nisikilize kakaangu, yule mpenzi wangu, alafu isitoshe ile ndoa uniozesha kwa Mbonde, mi Mbonde simpendi mimi, simpendi Mbonde.
Unakumbuka nilikwambiaje? Unakumbuka? Eh?
Eh bwana, eh. Ah ah. Yaani sasa unanipenda kichwani. Ndio baba eh? Yaani umeona haitoshi, yani nyumba yangu kuifanya guest, umeenda umechukua mwanamke umemleta hapa tukatoka umuue hapa hapa yani.
Shikamoo.
Una adabu wewe. Shikamoo. Ungekubali kwa hapa mtoto wa kike. Hii nyumba soge. Shikamoo.
Heshima yako.
Heshima ni. Nisikilize nikwambie. Mimi na wewe tuliongea nini kuhusiana na hii nyumba?
Hebu nisikilize mzee. Najua mimi nakurespect hapo na kuvunja respect yangu. Respect. Sikiliza. Nzuri. Kama unahisi nini? Yaani unavyoona unahisi nini? Nini yaani unahisi nini?
Sasa, yaani mimi sawa sioni. Watu wote hapa nao pia watakuwa waelewi kama mimi. Yani wewe ulikuwa unafanya nini na mtoto wa kike hapa? Wewe mwanaume, huyu mwanamke, mnafanya nini hapa? Alafu unaambia uelewi nini?
Wewe unamaanisha nini?
Eh, uelewi.
Wewe mzee unanivunjia heshima. Wewe unamaanisha nini?
Nisikilize. Tafuta guest huko, hii sio guest. Hii ni nyumba yangu, tumekubaliana. Unakaa hapa wewe muuni, msela, una mke. Huyu nani? Kafuata nini?
Nisikilize kwanza mgeni. Eh? Mimi nakurespect sana. Sema wewe unataka kujisaulisha. Unajisaulisha. Hebu muangalie wewe humjui huyu. Usimamtumu mimi mdogo wangu, rafiki yangu wewe vipi wewe?
Wewe bwana wewe. Ah, Mwantumu kakuwa hivi?
Kila kitu kinaenda sawa. Hapa nilipo nasubiri vijana waniletee kazi fresh kabisa, imeenda sawa. Usijali, nalipambania hilo. Ya, si muda utaniona hapa. Sawa sawa, ndio mweleweka basi. Vipi? Pale mbona mpo nyinyi kama nyinyi mzigo kwake?
Kwa mada ya kazi uliotupa mkuu, imeenda vile vile bila kupoteza muda, tukaingia nayo tukio mkuu, ila kwa walivyokuwa sivyo tulivyotegemea.
Wewe unaongea nini mwanangu? Hivi mna akili kweli nyinyi mnajitambua? Hivi mnamtambua huyu mwenye mzigo? Oya, huyu mwamba hataki masiala kabisa. Ushanielewa? Huyu hatumii visu wala panga kama nyinyi mnavyotegemea. Huyu mwamba ana chuma. Alafu mnaleta masiala. Na nishamuahidi kila kitu, sisi tunapeleka kazi, nyinyi mnaleta uboya. Oya, siwaelewi unajua? Na hapa ninavyowaambia, yaani nyinyi na mimi tuko sehemu mbaya sana. Kinachotakiwa mzigo uje hapa, sio kitu kingine. Na uje ni Chimbinga Chimbinga nani? Nisikilize niwaambie. Nachotaka mzigo uje hapa.
Hiyo kingine nini mkuu? Mtoto Chimbinga kampelekea mali Shombo. Kuna Shombo. Sisi tumemfuata kule akasema anataka kuonana na wewe.
Sikilizeni. Yaani hapa dakika 5 mpotee. Muende kwa huyo Shombo, mwambieni kama zake ama zangu. Suni nitakuja kumkata kichwa chake. Nachohitaji mzigo uje hapa. Sina muda kupoteza, sawa?
Imeeleweka.
Oya, potea!
Imeeleweka.
Eleka.
Mwantumu.
Wewe mara mwisho umemuona kwenye ndoa yake. Sasa hivi unajisaulisha, yaani weupe ndo nakuchanganya mweupe. Mimi naongea na mdogo wangu namkanya, kuna vitu tu kafanya vya kipuuzi hapa nikawa namkanya, unaanza kuleta cha nini nini sasa wewe?
Kwa hiyo kaachika kwa mumewe.
Hajaachika. Sema kuna matatizo kidogo kwa mumewe ndio amerudi nyumbani. Kwa hiyo hapa nakupa taarifa rasmi. Yaani kosa langu mimi labda sijakupa taarifa kwamba Mwantumu kuanzia leo tuko naye hapa, atakuwa anapiga piga usafi nini mjengo fresh, anakusaidia.
Sasa anakaa wapi? Yaani wewe msela, huyo mdogo wako Mwantumu anakaa wapi?
Wewe.
Hilo unielewe, yaani unielewe kwa umakini, anakaa wapi?
Wewe tena lala magetoni hapa ndichi.
Magetoni, yani mimi mwenye nyumba nikubali, yani watu wote hapa mimi naonekana mjinga, ni wewe unalala na mdogo wako, afu mtoto wa kike wote kwa umpe mimba. Sikiliza. Mimi kama na nyumba, kuna nyumba ya wageni, chumba nasema nyumba, chumba cha wageni analala huyu.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Umenielewa eh?
Yaani unamaanisha nini?
Marufuku kulala naye, kanuni zinasema huyu ndugu yako utampa mimba, hawezi kulala wawili, joto, mvua, haiwezekani. Analala chumba cha wageni. Amri. Kama unakataa sema amri.
Unajisaulisha.
Nini?
Unajisaulisha.
Kwa hiyo hutaki.
Oya mzee, nakuheshimu ujue.
Mwantumu, huyu kakako.
Abe.
Kakako. Kwa hiyo na wewe umekubali mlale chumba kimoja na kakako.
Huwa galalagi anaenda kula kwa masila zake.
Ah, jirani, sikilize hii amri. Kama unakataa notes, unaondoka. Chumba cha wageni nimemaliza.
Ah, sasa mzee sikiliza, huko ni kunyanyasana kijinsia. Nadhani kama mimi sitaki, mimi no. Oya mimi sina mchukula.
Nimesema hivi, narudia. Wewe muuni, umenielewa eh? Maanake hauna mke. Ulikuja kupanga una mke, huyu mdogo wako. Unataka umpe mimba, mimi nionekaneje? Humu kuna chumba cha wageni, huyu mdogo wako analala chumba cha wageni, hakuna tatizo. Umeelewa?
Umeyataka, unaona sasa nuksi zinaanza. Unaona nuksi zinaanza.
Sasa mimi nitalaje kwa wageni wakati mimi nimekufuata wewe kakaangu?
Ah, wote hamtaki. Sasa amri, umeondoka, nimemaliza.
Sasa sikiliza basi kwanza mgeni.
Ah, nimesema hii amri. Ukitaka utaki, no. Yaani unaondoka, sitaki tena. Chumba cha wageni, maamuzi.
Karibu poa. Mimi nimekuelewa, nitalala kwenye chumba cha wageni.
Umenielewa? Basi, Mwantumu, chumba cha wageni twende.
Kaka, mimi nimekufuata wewe, mimi kaka mimi siendi kaka.
Umeyataka wewe kwa mumeo sasa.
Twende
Kaka mimi siendi, kaka mimi nimekufuata
Turudi kwa mumeo.
twende chumba cha wageni.
wewe. Kaka mimi nimekufuata wewe kakaangu.
Hata mimi sina hela kuhama.
Twende chumba cha wageni.
Wewe utalala kwenye chumba cha wageni.
Nisikilize. Umenielewa vizuri? Hii sio guest. Huyu analala chumbani kwangu. Oya mzee ndongo.
Bila fujo hazitoki. Mtaani kunafanya watu wache kwa kuchukiana. Mtaani kwetu.
Vipi?
Safi. Unaenda wapi?
Yaani wewe leo kuniuliza mimi naenda wapi? Au ndo nataka kijana wako leo aingie, si ndo maana yake? Kwamba nikitoka ujue mimi naenda wapi ili aingie, si ndo maana yake?
Kaka, mbona nifikiria vibaya sana? Yule kijana ni bahati mbaya tu alinisimamisha pale, simjui wala anijui.
Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakusimamisha wewe umjui, lakini bado unasimama unaongea naye, si ndio maana yake? Ndio unavyomaanisha.
Si nimeshakwambia nijui, lakini kaka,
Haya, unataka kusemaje?
nilikuwa nataka nikwambie, nilikuwa nina mazungumzo na wewe.
Sawa. Mimi naelekea saluni mara moja hapo na tunarudi. Tutaongea tukirudi.
Basi sawa, mimi nakusubiria.
Sawa. Unapika nini kwanza?
Ndio naandaa mboga. Lakini nimechoka kupika mwenyewe.
Umechoka kupika peke yako? Yaani umechoka kupika mwenyewe kwamba unamaanisha nini yani? Sijakuelewa.
Basi sawa, nenda, utanikuta.
Mapenzi yana changamoto, love is challenges. Yan mapenzi msoto, love is trouble. Unempenda kupendi, changamoto, a challenge. Ooh, life. Oh, life. Life, life, a winding road we roam.
Dada, vipi naona unapita mdote hapa unione?
Karibu.
Na vipi kuhusu ile godoro? Unalea dadangu sasa hivi?
Si baridi ndani ndo nimelitoa pale nipate jua kidogo. Kwani vipi?
Na hii harufu ya hapa maana kuna nuka kama chooni. Imekuwaje dadangu?
Kwa hiyo unamaanisha mimi nakojoa? Tunavunjiana heshima tena. Asubuhi asubuhi unakuja kwangu bado pia unakuja kunitukana. Kwa hiyo mimi ninakojoa unamaanisha? Si ndio? Kwanza kimekuleta kitu gani asubuhi asubuhi unakuja bila taarifa nyumbani kwa mtu?
Amna dadangu, nilikuwa nakutania tu.
Kutaniwa kitu gani? Unanitania kwenye masuala ya mikojo? Mimi mtu mzima nakojoaje?
Dada nao utaniwi. Jambo hili tena unataka kulifanya liwe kubwa.
Haya za huko.
Za huku salama nilipotoka. Sijui za hapa.
Safi tu. Hai vipi?
Hamna, nilikuwa nimetoka mizunguko yangu huko nikasema ngoja nimpitie dadangu nikamsalimie.
Aha, karibu, mimi nipo. Twende, pitia huko. Pita huku tonto.
Mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kunafanya watu wache kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, vitimbi na fujo hazikauki. Mtaani kunafanya watu waishi kwa kuchukiana, huku ndio mtaani kwetu, mtaani kwetu. Life. Oh, life. Life, life, a winding road we roam. Wengi wanaiba, wengi wanakaba.